Naomba tumsikilize vizuri mwalimu ili mafunzo haya baadaye yakawe manufaa kwetu.
Amina.
Siwe na mchanga wala uchafu wowote.
Maji utatumia maji kiasi. Jana ulikuwa basi kiasi mahitaji yake
Mahitaji yake ni maji ambayo yako safi
au kitu chochote unapenda, kama wewe unapenda changanya nazi,
au kitu chochote utakachopenda, mfano nazi,
maziwa,
maziwa, inategemeana na wewe mwenyewe na upendeleo wako.
chochote utakachochanganyia kulingana na
Kitu chochote ambacho utakachopenda kukichanganyia wewe mwenyewe.
wote chumvi inafaa.
Vile vile katika kutengeneza bagia ya dengu utachanganya na chumvi tu.
Basi ukitaka unaweka baking powder kidogo ili unga utambalishe.
Ukitaka unaweza ukaweka baking powder kidogo tu.
Kama huna baking powder unaweka
Kama hakuna baking powder,
kidogo. Kama huna baking powder tumia hamira kidogo,
kama baking powder haipo, unaweza ukatumia hamira kidogo tu. Hakikisha usizidishe vipimo.
au hauna baking powder weka hamira au baking powder, unachagua hicho,
Utachagua wewe mwenyewe kutokana na mapendeleo yako.
lakini sio lazima kuweka baking powder au hamira, sio lazima, ila mimi naweka,
Lakini vile vile sio lazima kuweka baking powder au hamira.
lakini kwa mimi
Mimi nitaweka, lakini sijajua kwa nyie mkienda kutengeneza nyumbani mtaweka au hamtaweka.
vile vile unaweza kuchanganya manjano ya chakula, unaweza kuchanganya kwenye tambi zikawa na rangi tofauti tofauti
Vile vile unaweza ukachanganya na manjano au ukaweka rangi tofauti tofauti ili kuweza kuvutia tambi zako.
au rangi za chakula. Haya, na kuelewa nani bado kuelewa bado nani hakuelewa mtu nani bado
Kama mtu hajaelewa aniulize, mimi nitarudia.
Yuko wapi?
wameelewa wana
Kuna mmoja anauliza, je, maji yanayotumika ni ya moto au ya baridi? Maji ambayo yanatumika ni ya baridi.
kama hana maji tui la nazi,
Kama maji hakuna, unaweza ukatumia tui la nazi au maziwa au kitu chochote ambacho kipo kwenye kimiminika unaweza ukaweka.
maziwa, kitu chochote kama maji nazi.
Umeelewa vizuri?
Nielewa.
Wapo hawaoni kwenye chombo ambao waone wameelewa.
Umeelewa vizuri?
Sasa kuna swali kuna wengine hawaelewi mashine ya kutengenezea tambi.
Tunahakikisha chombo kisafi,
So labda waambie na mashine kama ipo waweze kushika.
tunahakikisha chombo kisafi kwanza kabla hujaanza kutumia kuweka ule unga kwenye chombo, uchekecha unga, chekecha usafi
Kabla hujaweka unga wako kwenye chombo, hakikisha chombo kiwe kisafi. Pia lazima uchekeche unga wako kama kuna mchanga au uchafu wowote ili uweze kuutoa.
unakuwa safi.
Lazima chombo kiwe kisafi.
Mchekecha alafu
Kama tunavyoona hapa mbele, tunaenda kuchekecha unga wetu.
hivi
Kuna mwingine hajashika.
Hakikisha unaweka unga vizuri ili usije ukamwaga. Pia unapochekecha naomba uwe mwangalifu ili michanga au vitu vyovyote visiweze kuingia na kuharibu unga, kama vile tunavyoona tunavyofanya kwa vitendo.
Unashikashika hivi ukiona sababu unga una tabia kujikunja.
Shikilia sufuria juu yake. Ehe,
Unakuwa unaendelea kukoroga unga wako taratibu.
Ukichanganya hivi unaweza kutoka kidogo unga hujachukua.
Muda tunaendelea kukoroga unga wetu.
Unahakikisha una mapunye mapunye,
Hakikisha unga wako ulainike kabisa, yaani usibaki unga ambao bado haujachanganyikana na maji, yaani unahakikisha unakuwa laini kabisa. Kwa hiyo ni lazima utumie nguvu nyingi kukoroga.
Unapochanganya hivi, ukimaliza unaitumia mashine.
Ukimaliza kuchanganya, unaweza ukatumia mashine, lakini kama mashine hamna, kuna yale majaro yale ambayo yanatumika, mfano wengine huwa wanatumia kula.
Kama mashine hii hauna, unawika kama hichi hauna
Hayo majaro kwa ukiona yana vitobo vitobo.
chujio la nazi sababu kama hauna
Kama mashine hauna, unatumia jaro.
jaro, chukua wiko fanya zinaanguka huko.
Kama hauna, unaweza ukatumia hizi chujio ambazo zinatumika kutengeneza nazi.
Nimesema hivi, kama hauna mashine kama hii hapa, kama hii
Vilevile kwa muda sasa hivi wasioona wanaenda kushika unga ili waweze kuona ni mlaini au ni mgumu kiasi gani.
kama mwangalifu mafuta unga mafuta, mwangalifu mafuta mwangalifu.
Subirini kidogo.
Ona ule unga huu hapa
Haya, unaushika hapo. Umeona? Haya.
ule unga umekuwa maji wapi?
Ukishashika
Ngoja
unapisha wengine na ili aje ashike.
ule unga huu hapa
Haya, shika na wewe. Hii hapa.
Kumbuka huko
safi.
Huo mafuta yako jikoni ili baadaye mwalimu aweze kukaanga.
Mafuta
Vile vile lazima uhakikishe mafuta yako yawe yameiva vizuri, kwa sababu mwalimu ametumia mafuta ya alizeti, kwa hiyo ulikuwa unayachemsha kwanza ili kuweza kuondoa ile harufu.
harufu mafuta alizeti ive vizuri, mafuta ya kawaida naona
Mwalimu anaenda kukoroga tambi kwenye yale mafuta ambayo tulikuwa tunasubiri yaweze kutoa harufu.
koroga.
Ni lazima tambi zako ziive vizuri, hakikisha zinaiva vizuri.
Unaona hapa nimezima jiko
Kwa kuwa mwalimu ameshatoa tambi kwenye mafuta, sasa amezima jiko.
zinakuwa zinaiva vizuri, zisipoiva vizuri zinaoza.
Kama zisipoiva vizuri zinaoza au zinaweza zikaribika kwa muda mfupi. Amepewa mwanafunzi mmoja ili aweze kuweka yeye mwenyewe unga kwenye mashine yetu na aweze kuweka kwenye mafuta. Ukishamaliza kuweka unga wako kwenye mashine, unaifuta, unahakikisha inakuwa safi.
Mafuta kidogo yaiva vizuri.
Vile vile kabla ya kuweka, unahakikisha mafuta ya kula yawe yamechemka kidogo, usiweke yakiwa ya baridi. Kwa sasa hivi amepewa ile mashine ili aweze kuizungusha.
Waite, waite, waite. Wote. Namchukua nabadilisha umbo, nabadilisha umbo fashion. Simama hapa. Chuma chuma nakiingiza humu ndani, chukua vidole sababu pia chenyewe mbuzi unatumia kisu, chukua kisu pale, unasikia kitu kimoja onyesha, unafunga, endelea, namuonyesha huyu wa mwisho gani, unaona, unafunga, chukua vidole unafunga, akifunga zungusha hivi kwa nguvu, kama unafunga utasikia inadondoka yenyewe, uko nazungusha hivi mikono ya chini, utasikia inadondoka taratibu, pole pole, zungusha.
Mikono.
Waambie wameona maumbo tofauti na hili hapa, umbo tofauti umebadilisha.
Vile vile sasa hivi umbo linaloenda kupikwa la tambi ni tofauti na lile ambalo mwalimu alikuwa amepika mwanzo.
Atakuwa unasambaza, inajisambaza yenyewe. Ukiwa unazungusha ili zisambuke hivyo upande mmoja, kila utakuwa unazungusha zinajisambaza zenyewe.
Na lazima ukiwa
Ukimaliza unaitoka, alafu unafungua. Sawa, unafungua hapo inakuwa imeisha. Fili chai mimi naendelea ila karanga hivyo hivyo. Alafu tutaingia somo lingine. Sawa. Kama unataka subiri wewe, kama unataka kuzungusha subiri, ukienda kwenda kuemega zinatakiwa zichambue, zinatakiwa zichambue kwa sababu haoni, nitavirekebisha hapo, tatengeneza.
kwa makini, kuna mafuta mbele. Jamani, utulivu kidogo. Mwanakondoo ameshinda. Tukae chini kidogo. Ndio sasa hivi ni muda wa kwenda kunywa chai. Kila mmoja aende akapate chai. Tusitumie muda mrefu sana kunywa.